Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, ni kawaida kabla darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wana matatizo, Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoteta Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao wapatane. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba madarasa kama haya ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu na wao atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Darasa letu tulielezea siku ile namna ilivyoanza adhani. Adhani ilianza namna gani na kwa nini mwanamke hakutakiwa kuadhini? Tuliingia katika kuelezea kwamba adhani ni sunna kwa wanaume. Tukasema wanawake wao si sunna kuadhini. Na adhani iliwekewa swala ya faradhi ambayo kwamba ni sifaita. Adhani iliwekewa swala ya faradhi. Swala nyingine ambazo kwamba huswaliwa jamaa, swala ambazo huswaliwa jamaa, mfano wa swala ambazo huswaliwa jamaa ni si ya faradhi, ni swala ya Idi, Idi mbili, kadhalika swala ya tarawehe, kadhalika swala ya kushikwa mwezi, kadhalika swala ya kushikwa jua, kadhalika swala ya kuomba mvua. Hizi ndio swala ambazo kwamba wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam zikiswaliwa kwa jamaa. Ama swala ya qiyamul layli au tahajjudi hutegemea wale ambao kwamba wamekwenda kuswali wako kwenye hali gani, na mara nyingi mimi nimeeleza tofauti ya qiyamul layli na tahajjudi, kwamba kila tahajjudi ni qiyamul layli, lakini si kila qiyamul layli yaitwa tahajjudi. Na tofauti ni moja tu. Tofauti ni kwamba qiyamul layli ni swala yoyote itakayokuswaliwa usiku baada ya kuswaliisha yaitwa qiyamul layli. Swala yoyote utakayokuiswali baada ya kuswaliisha usiku yaitwa qiyamul layli. Tahajjudi ni lazima uswaliisha, baada yake ni lazima ulale. Kwa hiyo huwezi kupata tahajjudi ila kwamba umeswaliisha kisha ukafanya nini? Ukalala. Ukiinuka sasa ukiswali, ile ndo yaitwa tahajjud. Na tahajjudi ni bora kuliko qiyamul layli. Yaani mtu akaamua mimi leo sitaki kulala, nitaka nswali tu, na mwingine akasema mimi nitaka nilale kisha niinuke niswali. Ule atakaye kulala akainuka akaswali ni bora kuliko ule aloswali usiku mzima bila ya kuinuka. Sababu kule kuacha usingizi kwa ajili ya swala kuna thawabu yake kubwa kuliko kule kuendelea moja kwa moja. Sasa wale wanaoswali kwa jamaa msikitini usiku wa Ramadhani, wengine huwa kwao imekuwa ni tahajjudi, walilala wakaamka, wengine hawajawahi hata kulala, wamekwenda wakaswali kwao wa qiyamul layli. Lakini mtu atakwambia mimi natoka kwenye tahajjudi, ukimuuliza umelala? Sikulala, lakini si ninaswali usiku. Ambia naam, ni usiku, lakini hiyo si tahajjudi, hiyo ni qiyamul layli. Sasa kama ile swala ile ilikuwa hakuna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tufanye hivyo hivyo, ni jambo ni zuri, ni jambo la faa, lakini hakuadhiniwi. Yani si sunna uadhini kwa ajili ya swala kama hiyo. Kwa hiyo swala ya Idi mbili, swala ya janaiza, Swala ya kushikwa mvua, ya kuomba mvua, swala ya kushikwa jua au kushikwa mwezi, hizi ni swala huswaliwa jamaa, lakini haiadhiniwi. Kwa hiyo swala zinazoadhiniwa ni swala tano, ni sunna kuadhini kwa hizi swala tano, na Ijumaa ni moja katika swala tano, maanake Ijumaa mbadali ya dhuhuri. Na adhani kwa madhhab ya Imam Shafi'i ni sunna na iqama kwa mtu anayeswali peke yake au anaoswali jamaa. Sawa, wewe wataka kuswali jamaa au wewe wataka kuswali peke yako, ni sunna uadhini na ni sunna uqimu. Na sawa ile swala waiswali ndani ya wakati, hii yaitwa adaan, au ile swala wailipa, yani waiswali nje ya wakati, hii yaitwa qadhaan. Na hapa nina masala nataka niyatanabahishe. Si lazima katika kuswali ukitiania iwe nia yako mimi naswali ada au naswali qadhaa. Si lazima. Si lazima wakati mathalan hivi sasa wewe hujaswali alasiri, ni lazima useme qadhaa? Si lazima. Automatically swala ukiswali nje ya wakati bila udhuru wa sharia huwa ni qadha moja kwa moja. Lakini tahadhari, usije ukasema adaan nayo ni qadhaan, na usiseme qadhaan nayo ni adaan, itaharibu ile swala yako. Kwa nini? Kwa sababu kila ma lam yajibu at-ta'arrudhu bil jumla, kitu ambacho kwamba hakikulazimishwa kukifanya, ukikosea ndani yake ya dhuru. Wewe hukulazimishwa wakati uswali. Mathalan, kuna watu wamezoea wakitaka kuswali usema usalli fardhu salati dhuhri arba rakaati lillahi ta'ala adaan. Twamwambia si lazima wewe kusema maneno kama haya, na si makosa wewe kusema maneno kama haya. Tufahamu haya mawili, si lazima na si makosa. Huwezi kumwambia mtu hey, haifai. Tukwambia tupe dalili, hatakwambia Mtume hakufanya. Jamanini, atarku, kutofanya saa ingine Mtume sallallahu alaihi wasallam haimaanishi kuwa haifai. Kutofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam saa ingine haimaanishi kuwa haifai. Ni kama bwana mmoja alimwambia, alimwona mtu ameadhini, akimaliza kuadhini akamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma rabba hadhihi da'wati taima. Akamwambia hey, haifai bwana kumswalia Mtume, yafaa tu wewe useme Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wa salati alqaima ati sayyidina, lakini baada ya adhani usimswalie Mtume. Akamwambia kwa nini? Akamwambia utakuwa umetia katika adhani kitu ambacho kwamba hakimo. Kitu gani mimi nimekitia baada ya adhani ambacho hakimo? Akamwambia wewe ukipomaliza adhani umesema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad, kisha Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Akamwambia mimi nikiwa nimeadhini, kabla hapo akamuuliza, sawa, nimetia kitu ambacho hakimo katika adhani, kosa liko wapi? Asema Mtume hakufanya na masahaba hakufanya. Akamwambia kwani adhani mimi nikimaliza kuadhini la ilaha illa Allah, si ndio adhani imekwisha? Nipe na mimi maji. Nimemaliza mimi kuadhini, nipe na mimi maji. Yafaa haifai? Akamwambia yafaa. Ha, nikimaliza kuadhini nikizunguka nikaona jamaa wamekuja, wameshaingia msikitini, nikamwambia Mwenyezi Mungu awabarikie, mmekuja mapema leo kuswali. Yafaa haifai? Sema yafaa. Yaani mimi kuwaombea watu yafaa, kumwombea Mtume ndo haifai tu. Kusema Mungu mswalie Mtume haifai, lakini kuwaombea watu yafaa. Subhanallah. Haimaanishi saa ingine kwamba Mtume hakufanya ni maana haifai. La, hakuna dalili hiyo kwamba Mtume akikataza haifai. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikataza haifai. Tena angaliani katika sharia, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali tarawehe, watu wakakusanyika msikitini siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akaona yeye kumeswaliwa mpaka nje, akaona hapa hii hali endavo isije ikafaradhiwa itarawehe, alafu watu wakashindwa kufanya nini? Kuja kuswali. Akawacha, akaiacha, aliswali akaiacha. Alipoulizwa akasema, akhafu an yufradha alaikum, naogopea musifaradhiwe kisha mkashindwa kuswali. Hakukuswaliwa tena tarawehe. Wakati wa khilafa Sayyidina Abubakar hakukuswaliwa miaka miwili ya khilafa Sayyidina Abubakar hakukuswaliwa tarawehe, mpaka wakati wa Sayyidina Umar ndo akarudisha. Kisha yeye mwenyewe akasema neematul bid'a hadhihi, bid'a, neema ya bid'a ni hii, hii ndo bid'a nzuri. Sasa wewe Umar uliambiwa uwete bid'a, Mtume ameata, kwa nini wewe usiate? Kwa sababu alielewa, Sayyidina Umar alielewa kwamba kuata haimaanishi kwamba haifai, ila ikiwa amekataza. Lakini Mtume swalla sallam hakufanya kitu fulani, haimaanishi Mtume hakuhitimisha Qur'ani, ni haramu kuhitimisha Qur'ani. Haimaanishi Mtume hakutoa darasa kwa spika, haifai kutoa darasa kwa spika. La. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akikataza ni hujja, lakini kuwa hakufanya haimaanishi si hujja, kuwa huwezi kusema ni sunna ila Mtume ikiwa amefanya nini, alifanya au alisema fanyeni, au lilifanywa na yeye akalikubali. Kama tutakavyokuja kuelezea hapa katika adhani, kuna masala yamepatikana ndani ya adhani, Mtume hakumwambia fanya, Mtume mwenyewe hakulifanya, lakini alilijua lafanyika na yeye hakulikataza. Lakini pale tusiposoma sisi tukatukua kilma cha bid'a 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 bid'a, he jamanini, tutakuwa na hatari. Kwa hiyo adhani waweza kuadhini kwa hiyo masala ya kusema usalli fardha salati magharibi, usalli fardha salati, si makosa, si makosa kabisa. Kwa sababu gani si makosa? Watiao kosa wakwambia bwana, nia sehemu yake ni nini? Moyoni. Twakwambia kweli nia ni moyoni, lakini kile kilioko moyoni, kile ukikisema huwa una uhakika nacho zaidi. Wewe ni mara ngapi hukutokea ukasema ah, mmekosea, alikuwa nataka kukwambia kitu fulani, ndani ya moyo wangu alikuwa nataka kukwambia jingine, lakini ulimi umenitangulia. Lakini wakati unaposema na moyo kawa ni lile lile, husema hilo hilo nilokwambia tena ndilo liko ndani ya moyo wangu, huzidisha nguvu. Sasa kuna wale ambao ni dhaifu, ye usema usalli fardhu, huku fikiria na nyumbani, sijui kumepikwa nini huko, naye huku usema haho asiposema. Kwa hiyo waweza kusema usalli fardhu salati dhuhuri arba rakaati lillahi taala mamuman, si makosa. Adaan au qadaan, si makosa. Sasa swala ikiwa ndani ya wakati ni sunna kuadhiniwe, ni sunna kuadhiniwa swala ikiwa ndani ya wakati, na ni sunna kuadhiniwa kwa watakao kuswali jamaa, na ni sunna kuadhiniwa kwa ambao hawataki kuswali jamaa, wataka kuswali peke yako. Ila ikiwa ni mahala kumeshaadhiniwa, mathalan umekuja hapa msikitini Shibu, kumeadhiniwa, lakini wewe ukija ni sunna wewe ukitaka kuswali ukimu. Na haya nimeona sana mashallah, nilipokuwa Maskati, mashallah mashallah, hakuna kipindi cha swala wanaochelewa. Kwanza ni nadira kumpata mtu yoswali peke yake, na haya ni matatizo tunao haswa hapa msikitini. Kila ajao huyu utakimbilia kulia, huyu kushoto, huyu katikati, utaona watu karibia watano. Angaliani hapa, mimi nitazungumzia kwangu, si kujua kwangu, sizungumzie misikiti ya watu kisha nikaambiwa huingilia misikiti ya watu. La, mimi nitazungumza hapa Shibu, yakiwa yako kwingine, yako kwingine, mimi nina haki ya kuzungumzia hapa ndipo nilipo, au sio?
Ni kweli hasa amma wa tamma siyaona mimi hapa Kenya, mmetembea sehemu nyingi Kenya, pengine mimi ambao sijenda ni Garissa kwenda mbele, lakini kama huku mashariki ya magharibi ya Kenya kote nimekwenda. Huku kwetu upande wa coast usiulize, sina sehemu ambayo alhamdulillah sijenda. Huoni yani mtu akitoka kutawadha amekuja kumeshaswaliwa akasubiri angalau apate mwenzake waswali naye jamaa. Na wakiwa wataka kuswali jamaa wataswali bila ya kukimu. Ni sunna mahala kukiwa kumeadhiniwa na muda bado umekuwa ni mfupi, mukija musiswali kabla ya kukimu. Akimu mmoja wenu na aswalishe mmoja wenu. Kule Omani kitu nilokiona ni kwamba kila baada ya swala hakubali yule imamu atazunguka nyuma, haya akimi swala, lazima amwambie mmoja afanye nini, akimu. Lakini hatoswalisha hata ameshaingia Allahu akbar, haswalishi mpaka ahakikishe kumefanya nini, kumekimiwa. Na hii ni sunna mahjura, ni sunna imeguriwa, sunna ya kupenda kuswali jamaa. Kila mmoja huona yatosheka. Kuna madhhabu tutakuja hapa kuelezea wakati wa swala ya jamaa, haifai mwanamume kuswali peke yake bila ya jamaa, itakuja tutaelezea. Asema yustahabu aidan aladhanu waliqama lilmunfaridi aidan, hata kama mtu yaswali peke yake ni sunna adhini. Kumeadhiniwa muda mrefu, kwa muda manake sasa na mpaka utakapo wewe kuswali umetukua muda mrefu, ni sunna ukitaka kuswali wewe hata wewe peke yako. Vitu viwili hivi ni sunna. Ni sunna wewe uadhini, kadhalika ni sunna uswali kama imamu. Unapotia nia ya kuswali kama imamu, Mwenyezi Mungu hukuwekea malaika akaswali ni maamuma wako. Subhanallah. Lakini ikiwa mwenyewe hucha, kuna watu huogopa sio kuwa imamu. Kuna watu huogopa, na ukimfuata balaa gani? Wewe umemfuata, nikwambia mimi sasa nikikufuata kwa nini nitakumalizia diesel au nitakumalizia patroli? Mwingine siku moja haswa ameniambia, Ustadh, samahani, mimi sijui kuswalisha. Kamuuliza kuswali je? Ah, kuswali najua. Basi kwani kuswalisha na kuswali kuna tofauti gani? Manake kuna mtu aweza kuajua kupeleka baskeli lakini hajui kupakia mwenzake, si ndio? Sisi tulikuwa tumejifundisha baskeli, kisha sasa tukafundishwa namna ya kumpakia na mtu. Lakini kuswali hakuna kufundisha kuswali kisha kufundisha kuswalisha. Vile vile wewe unavyoswali ndivyo hivyo hivyo swalisha, tofauti. Pale ulikuwa ni munfarid, ulikuwa waswali peke yako, sasa waswali kama imamu. Na niwaambie na kitu kimoja msisahau. Wakati ulikuwa waswali peke yako, hukutia nia kwamba wewe ni imamu. Mimi si lazima nikimfuata mtu nijue huyu ametia nia imamu au hakutia nia imamu. Nia imamu hulazimu katika swala mbili peke yake, au tuongezea tatu. Swala tatu hizi ndo lazima utie nia kwamba yule imamu atie nia kama yeye ni nani? Ni imamu, lazima. Manake lao wasipotia nia kama yeye ni imamu, ile swala ya mamu, ile swala haitosihi. Swala ya Ijumaa ya kwanza. So swala ya Ijumaa ni lazima imamu atie nia ya uimamu. Swala ya pili ni swala iliyowekewa nadhiri, itaswaliwa kwamba ni jamaa. Mtu ameweka nadhiri, nikifanya kadhaa nitaswali swala jamaa, swala ya sunna nitaswali jamaa. Huyu hafai kuswali ila ule imamu ikiwa atatia nia ya uimamu. Swala ya tatu ni swalatul muada. Swalatul muada ni vipi? Swala ya kuiripiti. Sisi hapa sote alhamdulillah tumeswali magharibi, Mwenyezi Mungu atutakabalie. Wataka kuswali tena magharibi, sawa? Haifai? Yafaa? Yafaa sana, yafaa sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja alikuwa yuko msikitini, akamwona mtu kama hivyo yuwaswali, akamwambia, akawauliza wale masahaba, man yatasaddaqa alayhi, nani atampa sadaka yule? Watu wakajua sadaka ni utie mkono mfukoni utoe. Kwa uangaliana, akamwambia la, nataka mtu aswali naye.
Mmoja akainuka akaenda kaswali, Mtume swalla salam akamwambia, wewe utaandikiwa hiyo swala ni sunna kwako wewe. Kwa hiyo ile swala wewe wataka kuiripiti, ni lazima yule imamu atie nia ya nini? Ya uimamu. Ila tufahamu, iwapo wewe waswali peke yako hukutia nia ya imamu, amekuja mtu nyuma yako sasa yuwaswali pale pale ndani ya swala, wanena tu sasa kwamba mimi ni imamu, basi si lazima useme mimi ni imamu, yani khalas nishakuwa nani sasa, ili upate thawabu ya kuwa wewe waswalisha kama imamu, sababu imamu ana thawabu zaidi kuliko maamuma. Imamu ana thawabu zaidi kuliko nani? Maamuma. Na imamu ana jukumu zaidi kuliko nani? Maamuma. Na katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema, wanaoposwali watu jamaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwambia malaika, hebu angalia swala ya imamu, ana khushui? Hey, hichi kibula ni jukumu, usikipiganie. Mimi ushangaa watu wakikipigania, lakini ukisikia kibula upiganiwa yuwa kina senti. Huu ulimwengu wa sasa, ukisikia kibula upiganiwa yuwa kina senti. Kibula kikiwa kina senti hakuna kitakao swalisha wewe siku zote, hakuna atakao. Lakini ukiona wewe wakati wangu wewe yue siri yake wewe, ukiona msikiti upiganiwa yuwa una senti. Kuna misikiti tele haina mwenyewe, hakuna atakayejua siri, haina wakfu. Lakini misikiti yenye wakfu kila mmoja aitaka, lakini wajue ni masulia amama Allah. Leo watu waogopa kula mwahitaji kugrab, sio ndio? Kugrab ardhi ya rais. Baba yule mwenyewe bwana rais, gusa uangalie. He, mali ya Mungu huche. Mali haya ukiulizwa ni ya nani? Allah. Subhanallah, jeuri mno eh. Mali ya Mungu weje, wallahi huyu ndo jeuri mno, anaifanyia mtezo mali ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Sijui atakuwa amepanga vipi, sijui ampanga vipi kwenda kuonana na mwenyewe. Mali ya kiongozi tu, OCPD tu wa Mombasa, OCPD ile bwana huwa hubabaika, atakutia ndani ile paka ndefu, ukitoka zimekuwa za chuma, si ndio? Si kuambiana namna hiyo. Sasa mali ya Mungu jalla jalalu, kuna watu hutezea mali ya wakfu, kuna watu yatezea mali ya wakfu, huifanyia watakavyo wao, wengine wakaenda kuandikia wanawake. Hali iko namna hii, tukue nyumba ya wakfu. Na wewe mwanamke pia mwenye kuandikiwa, au wewe kijana, wallahi siku zote ututoa kwenye maudhui ukikumbuka mambo yanavyoendelea. Jamanini, kuna watu ajua mimi mzee wangu hii aliifanya ni barnamiji, na yeye akainyamalia, na yeye pia ana madhambi. Babangu najua hii ardhi, hii nyumba ilikuwa hastahiki iwe ni yake, lakini wakati wake alikuwa ana uwezo akaweza kufanya nini? Barnamiji, akachezesha racket, akawadhulumu ndugu zake, akaichukua hii nyumba au akachukua hii shamba au akachukua hii ardhi, akatuandikia sisi watoto. Leo nyinyi watoto mujue moja katika mawili, ima musipokee muache ibaki dhulma ni yake, au irudishe mumsaidie naye babenu kule kaburini zile zinganga. Wa ila yeye atakula zinganga zake na nyinyi wenye kutukua pia mtakula zinganga zenu kesho akhira. Na yako sana haya. Hasi mimi nani? Mbabangu. Babako basi mwatie babako. Mbona umeitukua wewe? Kama wataka iwe mbabako, mwatie babako, wa ila na wewe utaingia ndani. Kwa hiyo ule malaika humwangalia ule imamu swala yake vipi na khushui. Kama haina khushui, huja akaangalia wanaoswali safu ya kwanza wana khushui au na wao pia. Imamu pengine azao fikiria yeo tafunga ntafungwa, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Huko ndani ya kibula ufikiria mipira, nasallallahu salama wa alafi. Na akiwa na khushui, pengine khushui ile humuomba Mungu, ya Rabbi yeo tusifungwe, ya Rabbi fainali yeo. Wafungwa siku zote wanakufungwa, haula. Mpita safu ya kwanza. Maana saa ingine utamwona imamu umekosea, hakuna hata kumkumbusha. Mtu ukimuuliza tu, imamu leo amesoma sura gani magharibi, kwamba sijui wallahi alisoma sura gani.
He, mtawe swala magharibi sasa yao imeswaliwa, hukumbuki hata imamu ameswali, ulikuwa wapi? Sasa uangalia wale sofa ya kwanza, akipata kwenye khushui mwambie ya Rabbi fulani huko pale mashallah una khushui. Mwenyezi Mungu ambia watakabalie wote, kwa kuwa yeye uko kwenye safu ya kwanza atakabalia. Hakuna kwenye safu ya kwanza. Sasa kutatafutwa sasa msikiti mzima kuangaliwe huko mwenye khushui. Angalia faida ya kuswali jamaa, angaliwe moyo moyo, na ni kazi rahisi tu. Ni kama wewe ukiingia Google, si uandika kilma tu khushui, itakuletea kila kimahala kiliopo, na yeye ataandika khushui, itaeta wote wale kwa msikitini, tatoa hii na Abdulaziz, Abdulaziz ana khushui, basi watatakabaliwa wote kwa ajili ya umepatikana. Hakuna kile malaika akikliki kile kilma, hakuna mwenye nacho. Mungu ataambia basi watakabalie kwa kuwa wameswali jamaa. Haya, alhamdulillah, angalia neema. Maana uswali hapa, vua ushuka, kila mmoja kwenye swala kutatokeka. Kila mmoja fikiria namna hiyo. Na siku hizi masala makubwa imekuwa ziatu. Tazipata ziatu zangu zipia, wallahi nimezinunua yuzi leo swali. Sasa si afadhali wanazuoni wakwambia shay'un ya ummuka khairun min shay'in yahummuka, kitu kiwe imamu wako ni bora kuliko kitu kikutie hamu, kiwe kwenye hamu yako. Fadhali tukua pepa bagi kama kule Tanzania, tukua pepa bagi, hakuna tena pepa bagi, hata Tanzania wamezipiga marufuku. Tukua fuko, tia ziatu, weka mbe, wala hawana haki watu wa msikiti kwamba hey, usiingie na ziatu, zingie nao basi ni lindiani sawa sawa. Mbora uzieke mbele uwe huna hamu, hamu yako we nkuswali, kuliko uzieke nyuma kisha uswali. Ukisikia mtu mfuko wangu ni huu, kwa wangu. Tunao hapa watu wakiswali uswali nazo. Kwa hiyo ni sunna kuadhini, hata mtu mmoja ni sunna. Wayarfa'u sautahu bil adhani, na ni sunna ukiadhini uinue sauti yako, usiogope, inua Allahu akbar, Allah, inua kwa kadiri ya haja. Huadhinia watu, inua kwa kadiri ya watu wakusikia. Wajiadhinia wewe peke yako, inua sauti angalau wewe mwenyewe pia ujisikie. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad. Saizi yako wewe mwenyewe. Na hii kuna watu hufanya makosa katika kuswali saa nyingine. Uzuri katika swala maamuma siku zote husoma biqadri an yusmi'a nafsahu, yani soma we mwenyewe wasikia kuwa wasoma. Lakini kuna watu bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah rabbil alamin, arrahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Hakuna naye utashawishi na ndani wako. Kwa hiyo kuna mambo sisi henda ni ada, lakini sio mafundisho ya dini. Nikupe mfano, tukiswali janaiza hapa, sawa? Imamu atasimama Allahu akbar, utasikia maamuma nao nyuma yake Allahu akbar, tena imam Allahu akbar, na imam Allahu akbar, humtaba vile vile sauti. Kadhalika swala ya Idi, swala ya Idi, manake watu kwambia kwa nini swala Idi? Kwani swala Idi umeambiwa utoe sauti? Hakuna mahala hata pamoja imesema swala Idi ni sunna kwa maamuma kutoa sauti, lakini misikiti yote imamu Allahu akbar, watu nao Allahu akbar, hutaba vile vile. Imetajwa wapi? Hakuna. Basi ni watu twende twende tu, lakini hakuna mahala kwamba ni sunna maamuma atoe sauti. Maamuma hutoa sauti wakati mmoja tu, imamu amekosea kumkumbusha, kama Qur'ani kumkumbusha Qur'ani, kama amekosea jambo kumwambia subhanallah, bas bas. Lakini hakuna mahala popote maamuma na amin amin, ima amin kwenye Fatiha au amin kwenye kunuti, na sana ni amin kwenye Fatiha.
Lakini utakuta watu kwenye swala ya janaiza, wewe swali janaiza usikize Allahu akbar, Allahu akbar, imamu abadilishe toni, Allahu akbar, Allahu akbar, khalas, imekuwa henda namna hiyo, lakini si sunna. Kwa hiyo ataadhini yule mtu mwenye kuswali peke yake, hata kama ni nyumbani, kwa kiasi cha kujisikia we mwenyewe. Wayarfau sautahu bil adhani illa idha kana bimasjidin waqat fihi jamaa, kama ni msikitini kumeshaswaliwa jamaa na kumeadhiniwa, hutoinua sauti kubwa, sauti kiasi cha kuisikia mwenyewe. Kwa nini? Asema kwa sababu wasidhanie wengine kwamba swala ingine imeingia wakati sio wewe umeingia hapa, seme mimi uona wale jamaa kitaka kuadhini washa mikrofoni hapa, ngoja na mimi niache Allahu akbar Allah, jamaa naisha mapema leo. Watu wakija, mimi nitaka kuswali, basi jiadhinie peke yako, situashie mikrofoni. Kadhalika adhani kwa swala ambayo imekufutu, hukuswali alasiri, umeingia sasa hivi wataka kuswali magharibi, wataka na kuilipa na alasiri. Wanazuoni wamekhtalifiana. Je, mathalan mtu amelala siku hiyo, melala kulala, melala dhuhuri imepita, alasiri imempita, magharibi imempita, kinuka baada isha, adaiwa pengine na alfajiri pia imempita, maanake wakipitwa na dhuhuri kuna tamaa ya alfajiri ameipata. Lakini pengine mtu aweza kuwa ameswali alfajiri baadaye ndo akafanya nini? Akalala. Umetoka safari wewe, kia umechoka. Kuna watu hawawezi kulala magarini, na mashallah kuna watu ndo waweza kulala magarini. Kuna watu gari haiyaondoka yeye, huondoka yeye kabla dereva yaani yeye utiagea kabla dereva. Mashallah, wallahi kuna watu ukiketi nao tamani mwambie, hey bwana na wewe usilale. Tena amelala na hukoronzi chembe cha barawa hukoroma. He, uko nyumbani we weki kwenye kiti cha gari ukoroma yao haungekuwa. Sasa meingia asubuhi, meswali alfajiri vizuri. Baada ya kuswali alfajiri, mena ngoja niipumzishe. Mashallah, meipumzisha kuipumzisha. Adhuhuri kumeadhiniwa hakuinuka, alasiri hakuinuka, magharibi hakuinuka, kiinuka baada lishai, ana swala ngapi huyo? Ana swala ngapi? Tatu zimempita, si ndio? Si ameinuka isha, ameinuka wakati wake. Naam, hakufanya makusudi. Usingizi hauna makusudi sengine. Baba wewe hujapambana na usingizi. Kwanza hana madhambi huyu, tuelewe, hana madhambi yani yoyote atakayekulala kabla ya wakati. Sikizeni vizuri hapa, nisikizeni vizuri. Kulala kuna aina mbili. Kuna kulala baada ya wakati umeingia, kuna kulala kabla ya wakati haujengi. Mathalan sasa hivi isha tayari, huwezi kumwambia mtu atakwenda kulala kwamba isha itakupita, shauri yake na impita. Isha bado, mi haiyanilazimu, lala. Akiinuka alfajiri ana madhambi? Hana kama madhambi hana, kwa sababu alilala kabla ya wakati. Ila swala ya alfajiri, swala ya alfajiri peke yake ikikupita madhambi unayo. Kwa sababu gani? Asli imewekwa wakati wa kunini? Wa kulala. Asli swala ya alfajiri imewekwa wakati wa nini? Ukaambiwa wewe usilale, inuka ufanye nini? Uswali. Lakini swala nyingine yoyote, mimi saa 5 usindia, saa 6, saa 6 usindia bwana, kwani adhuhuri uswali adhini wa saa ngapi? Saa 6:30. Ngoja nilale nusu saa hichi, naweza kupata usingizi angalau nikaupunguza. Haramu kulala? Si haramu. Melala kinuka ni alasiri, ana madhambi? Hana, hana. Haya, saa 9, 9:30. Kwani alasiri hungia saa ngapi? Unaona alasiri hungia saa 10 kasrobo. Ni mifano mimi ukupa, usitukue ni time nizungumzao mimi ukaifanya ndio time ya kuswaliwa na kuadhiniwa. Mimi ni mifano tu hukupa. Time angalia pale kwenu. Tuseme alasiri huingia saa 10 kasrobo. Sawa? Saa 9:30 yeye husindia. Saa 9:30 itakuwa bado ni adhuhuri, si adhuhuri? Bado ni adhuhuri kwa sababu haijatoka wakati, si ndio?
Muko jamanini na mimi? Sasa saa 9:30 akasema, ngoja niinyoshe kidogo hii robo saa nipumzike, angalau nikiinuka nitakuwa nimepata nishati, energy. Akilala Allahu akbar, hiyo alasiri, kinuka giza limoya, kumbe magharibi, kumbe ni isha. Ana madhambi? Hana. Sasa tuje, kwa hiyo tumefahamu mfano wa kwanza, tumefahamu ni mfano wa kwanza, si haramu kulala kabla ya wakati, na hatukwambii lazima uwe una hakika utainuka na wakati bado. Narudia tena, je, mtu akitaka kulala kabla ya wakati ni lazima awe na hakika atainuka ndani ya wakati? La, si makosa kulala na si lazima kuwa na hakika. Tumefahamu? Kwa hiyo ukiinuka na wakati uko sawa sawa, umeinuka wakati umetoka, huna madhambi. Ingawa ile swala tutakwambia ni swala qadha bila ithm, ni qadha lakini huna madhambi, kwa sababu moja katika nyudhuru za swala ni ngapi? Mbili. Ya kwanza nini? Ni kulala. Ya pili nini? Kusahau. Mesahau, hujui kama hujui kumeadhiniwa, hakukuadhiniwa, shikana na shughuli ukasahau kwamba kumeadhiniwa, kumbe ukishtuka na wakati umetoka, huna madhambi, kwa sababu sahau aloiweka ni nani? Allah. Lakini aloiweka ni Allah, si mimi. Usiniahidi kisha ukaniambia ninasahau, nikikwambia bwana sahau zako wewe bwana tafadhali. Hata swala ameruhusiwa. Alokuruhusu nani? Kwa sababu yeye ndo aloweka. Nilokuwekea sahau mimi? Mi ukiniahidi ukidai umesahau, mimi nitakwambia umevunda ahadi. Sahau si udhuru wa ahadi. Sahau ni udhuru wa nini? Sahau si udhuru wa ahadi. Sahau ni udhuru wa nini? Wa swala. Tumefahamu vizuri hapa. Sasa kumeadhiniwa, Allahu akbar, Allahu akbar, ni alama kwa wakati umefanya nini? Umeingia. Na wewe wasinzia. Yafaa kulala? Kumeadhiniwa ni alama ya kuwa wakati umefanya nini? Umeingia. Yafaa kulala? Yafaa, lakini kwa sharti moja. Yafaa kwa sharti iwe una hakika utainuka na bado wakati uko. Una hakika utainuka na wakati uko. Kwa mfano isha huadhiniwa saa 2. Wewe saa 2 taabani ukasema ngoja mpumzike mpaka saa 6 usiku nitainuka mswali. Sawa? Hakuna neno, pumzika. Adhuhuri huadhiniwa saa 7, ukasema ngoja nilale mpaka saa 8:30 hivi niinuke mswali. Sawa? Bora uwe na hakika. Usipoamka una madhambi. Utaniuliza mwisho, manake hatutoendelea na darasa. Sawa, nitakupa nafasi kabisa. Usipoamka utakuwa una nini? Madhambi. Tumefahamu vizuri? Haya. Je, kuna dalili yoyote ya kuwa mtu mmoja akiswa pia ni sunna kwake yeye adhini? Mtu peke yake? Naam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Aba Sa'id al-Khudri, alimwambia inni araka tuhibbu al-ghanama wal-badiya, mimi nakuona wewe wapenda sana kutunga mbuzi na kuwa mashamba. Fa idha kunta fi ghanamika, ukiwa huko mashambani walisha mbuzi, au badiyatika, au majangwani huko, fa adhanta lisala, ukiadhini wakati wa kuswali, farfa sautaka, inua sauti yako. Sio nene minko huku nani atanisikia, mashamba huku hakuna yoyote. Adhini, inua sauti. Kwa nini ya Rasulullah? Asema fa innahu la yasma'u mada sauta almuadhinin, kwani hakuna asikiao mvumo wa ile sauti ya mwenye kuadhini, insun wala jinnun wala shajarun wala madarun illa shahida lahu yawm alqiyama. Wale mbuzi wako wale Kesho wale watakuwa kushuhudia, alikuwa akiadhini huyu. Subhanallah, subhanallah. Majini watakutolea ushahidi, miti itakutolea ushahidi, mawe. Kwa hiyo hata wewe ukiwa nyumbani, ni nadira si mtu akitaka kuswali nyumbani adhini. Ya adhini. Sema misikiti yote imeadhini, lakini wewe huko msikitini, huko nyumbani adhini. Pale msikitini ikiadhiniwa, ile ni adhani kwa wale watakao kuswali msikitini. Ama wale watakao kuswali nyumbani, adhani yao sio ile ya msikitini. Ya msikitini ni ya wapi? Ya msikitini. Nyumbani tujiadhinie wenyewe. Kwa hiyo ni sunna kwa wale watakao kuswali majumbani, watakao kuswali magarini, watakao kuswali mahospitalini, wajiadhinie. Hata kama jirani kuna msikiti, ile adhani ya msikitini mmeisikia mimi, umeisikia. Muhimu si kuisikia, muhimu ni kuijibu. Maadamu hukujibu ule muadhini kwa kwenda kuswali palipoadhiniwa, ni sunna wewe pale unaposwali mufanye nini? Muadhini. Sasa huyu ambaye kwamba yeye ana swala ya dhuhuri, ya alasiri, ya magharibi na isha, namna ya kuadhini wamekhtalifiana wanazuoni. Wengine wanasema ataadhini kwa kila swala, si ataswali adhuhuri mwanzo adhini, uqimu, swali, alasiri adhini, uqimu. Wengine wakasema la, ataadhini kwa ile moja kisha atakimu kwa hizi nyingine. Ile moja ataadhini, ama hizi zibakiezo atakimu. Akiinuka tena Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, qad qamati salah, qad qamati salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Kila swala akiinuka atakimu. Kadhalika yule atakayekuja msikitini kumeadhiniwa hakupata ile swala, mathalan kumekuja imamu ndo assalamu alaykum warahmatullah, assalamu alaykum warahmatullah, usiadhini, qimu uswali. Hata kama utaswali peke yako qimu. Lakini kuna watu hawajui kuadhini wala kukimu, ajua hiyo ni adhani, lakini ukimwambia yeye adhini mtihani na aweza akatetema hapa akatupa maneno mengine. Basi tustiriane, tuko wingi lakini hatujuani, basi tustiriane basi, angalau kimu, hajui hiyo ikama ndio kazi zaidi. Afadhali hiyo adhani pengine ajua, lakini ikama hapa usema mawili, hapa usema matatu. Manake mara nyingi twasikia adhani hatusikii ikama, au sio? Ni mara nyingi adhani twaisikia, lakini ikama hatuisikii. Si haba siku hizi kuna mikrofoni, zamani alikuwa hakuna mikrofoni ndani ya misikiti. Mikrofoni ni nde tu, maspika hakuna ndani ya msikiti. Anaadhini husikii kitu ndani ya msikiti. Na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masala ya pili, wewe wataka kuswali adhuhuri na alasiri jamu takdim au adhuhuri na alasiri jamu taakhir, pia ni sunna uadhini swala zote. Si mwanzo utaswali adhuhuri kama jamu takdimi, sharti yake mwanzo albadaatu bil ula, uanze ya kwanza, mwanzo utaanza adhuhuri, sawa, utaadhini, utakimu, kisha utakuinuka uswali na nini alasiri. Ni sunna uadhini na ukimu. Wengine akasema la, maadamu umeshadhini kwa hii adhuhuri, adhani ni ile ile ya alasiri kabisa. Alasiri utainuka ufanye nini? Uqimu, utakimu. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala. Umefahamu? Anayeswali jamu takdimi na jamu taakhiri pia ni hivyo hivyo. Utaadhini kwa ile swala ya kwanza utakao kuiswali, kisha utaswali na ile ya pili utakimu uswali. Na hii ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa Mina, alipokuwa bi Muzdalifa. Kwa Muzdalifa siku wametoka Arafa, ni sunna kuakhirisha magharibi waswali na isha wakiwa Muzdalifa. Sasa alipokuwa Muzdalifa, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliadhini adhani moja, lakini kwa ikama mbili. Adhani alikuwa moja tu, lakini ikama ni mbili. Aliadhini kwa swala ya magharibi, lakini isha kukakimiwa tena.
Ila swala ya Ijumaa, swala ya Ijumaa ni sunna kwa madhhabu ya Imam Shafi, adhani mbili. Kama hii iliwekwa wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan, aliweka adhani mbili. Adhani ya kwanza kama kuweka alati watu haye juma limekurubia, lakini siku hizi adhani ya pili ndio kuweka watu alati, maana watu hawai mpaka akisikia hutuba ya pili hiyo, ya pili hiyo tena, wengine hawasikii mpaka wakisikia inna Allaha yaamuru au wakisikia wale maswahaba sasa Sayyidina Uthman bin radhiyallahu anhu, hawisha hiyo ndio aambiwa. Masikitiko makubwa. Kwa hiyo Ijumaa imewekwa adhani ni mbili. Ama kwa Abi Hanifa asema yuadhinu almusalli lilfaita wa yuqimu liannaha bimanzilati alhadira, swala ikiwa ya kulipa utaadhini na utakimu kama swala ya kawaida. Ama zikimfutu swala nyingi ni kama madhhabu ya Imam Shafi, ataadhini adhani moja na zile zilobakia zote atakimu. Madhhabu ya Imam Malik ni kwamba swala ikiwa ni ya kulipa hakuna adhani, ni ikama peke yake. Na hii Imam Malik ametukua hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, hubisna yawm al-Khandaq ani sala, siku ya Khandaq walikuwa hawakuweza kuswali, na ilikuwa ni swala ya magharibi, la swala ya dhuhuri na alasiri hawakuweza kuiswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam baadaye alimwambia Bilali aqimu tu, hakumwambia adhini, maanake ilikuwa wakati umeshatoka. Akamwambia Bilali, haya kimu tuswali. Lakini iko hadithi hawa wanazuoni wengine wameitukua kwamba wakati nafikiri ilikuwa ni ima ghazwati Tabuk, aiywa, iliwapita swala ya alfajiri siku moja. Mtume swalla sallam alimwambia Bilali, Bilali usilale, utuamshe alfajiri. Bilali akamwambia sawa. Bilali akalala, akinuka Mtume yua limetoka. Mtume akinuka muona Bilali ulele kwa kukete, akamwambia ya Bilal malak? Akamwambia Rasulullah, limenitukua mimi lilo kutukua wewe. Si wewe usingizi umekutukua na mimi pia usingizi. Mtume swalla sallam alisema Bilali akatabasamu, siyaona mtu mzuri kwa kutabasamu kama yeye. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi. Ingekuwa mwingine sasa faida gani nimekuambia wewe? Ala, hali hiyo binadamu miskini. Akamwambia Mungu yeo ametaka asiabudiwe ile wakati hunu. Subhanallah. Yeo Mungu ametaka asiabudiwe ile wakati kama hunu. Akamwambia hakuna ala wajhi al-ardhi man yaabudu Allah ghairana, katika wakati kama hunu yeo hakuna. Mungu ametaka yeo aabudiwe wakati hunu. Subhanallah. Angalia uwepesi. Korofi wana wamekula haramu nyinyi. Watu wako kwenye jihadi wamechoka, taabani, miskini. Wote wamelala. Bilali naye akanena mimi nitawaamsha nyinyi laleni. Hey, Bilali na usingizi ukamtukua mpaka yeye Mtume swalla sallam akainuka tena yeye wa kwanza. Akiinuka yuwa utoka. Ya Bilal, malak. Unani Bilali wetu naye tunaye hapa. Unani Bilali wetu? Ambia Rasulullah, nimenitukua mimi lilo kutukua wewe. Allahumma salli wa sallim alayhi wa alihi. Ama madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbal kwa wao adhani ni faradhi haswa, lazima kuadhiniwe, lazima. Kadhalika ikama ni faradhi, lakini kwao ni faradhi kifaya. Tofauti ya faradhi kifaya na faradhi ni nini? Kuna fardhu aini na fardhu kifaya. Fardhu aini ni kwamba kila mtu lazima afanye. Fardhu kifaya ni kama alivyosema Mwenye Zubadu, kullu muhimmin qasadu tahassula min ghairi an ya'tabiru man fa'ala. Ni kila jambo ambalo kwamba ni muhimu, muhimu lifanyike tu bila ya kuangalia alofanya nani. Sisi hatuna haja ya kujua aloadhini nani, muhimu kume adhiniwa, ndio fardhu kifaya. Muhimu limefanyika, alofanya nani, muhimu lifanyike. Sasa kuna mambo mengine ni fardhu kifaya kwa wanaume, lao likifanywa na mwanamke halitosihi. Kuna mengine ni fardhu kifaya Kwa watu wote lazima ifanyike. Kuna na fardhi aini. Fardhi aini ni kwamba lazima watu, kila mmoja individual, kila mmoja lazima afanye. Sasa kuadhini ni fardhi kifaya, yani lazima. Lau hakutoadhiniwa siku hiyo, watu wote watapata madhambi. Kama maiti kumuosha, maiti kumkafini, maiti kumswalia, maiti kumzika ni fardhi kifaya. Yoyote atakayekufanya, lao akaitolea mtu, mimi nitamuosha, nitamkafini, nitamswalia, nitamzika, tosha. Hatuna madhambi, madhambi hatuna. Na lao asipopata kufanyiwa haya madhambi tunao. Kila alojua kwamba fulani ni maiti ana madhambi, umefahamu? Ila tu jua, usione wewe ukaenda kuswalia umemfaidisha yeye tu, bali wewe wafaidika zaidi kuliko yeye. Na hapa watu wengi miskini ukosea. Utakuona watu wamekuja na janaiza mpaka nje ya msikiti huisubiri, fikiria na hedhi. Hingia wewe mwanamume, hii swala maiti kwako wewe ina faida zaidi kushinda hata yeye mwenyewe maiti. Kivipi? Sikiza. Mtume swalla sallam asema mwenye kumswalia maiti ana qirati, na mwenye kumfuata mpaka akazikwa ana qirati mbili. Qirati ni kama kusema kilo, yani ana kilo ya thawabu, lakini si kilo hii huyu wewe. Kilo yenyewe sikiliza uzito wake, asema walqiratu athqalu fil mizan min jabal Uhud. Qirati ni nzito katika mizani kushinda jabal la Uhud. Yani lile jabali la wewe jamani, ni jabal la Uhud ni kubwa. Wewe yua jabali gani? Kilimanjaro aliwa alishindi jabal la Uhud kwa ukubwa, alishindi kabisa. Kwa urefu ushinda, lakini kwa ukubwa lile jabal la Uhud limeenda hapa paka karibu ya Mariakani, jabali moja tu. Wewe kumswalia thawabu jabali zima, wewe thawabu kwa kumswalia maiti tu. Lakini utaona watu wengi mabakhili, huifanyia ubakhili yeye mwenyewe, atakuwa na maiti mpaka msikiti. Na wengine wazazi wao haswa nini, ajiona yeye si mtu wa msikiti. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ngiyo mswalie, huwezi tawadha, swali hapo hapo nde swalie. Hata wanawake sunna kumswalia maiti, si makosa. Na wanawake wengi, wanawake hadhi yao kubwa kwa maiti nkilio. Kila mpendao mno maiti upenda alie. Hey, maiti kila ampendaye ataka amuombee. Kila ukiwa wewe ampenda umsikitikia, muombee sana. Na kubwa zaidi, baada ya kufa ndo mahaba hudhihiri. Watu wengi walikuwa wapenda wazazi wao, wapenda marafiki zao, lakini wakati wa uhai mahaba ya urongo haya. Akimlisha, akimvisha, ukimfurahisha mwili tu, ukiufurahisha mwili. Lakini mapenzi ya sasa, mapenzi ya dhati ni kumpenda baada ya kufa. Sasa ndo ahitaji ya kula, ahitaji ya kuvaa. Tamlisha hiye, lisha mtu thawabu zimfikie yeye, visha mtu thawabu zimfikie yeye. Na sasa wewe ndo ampenda. Nakumbuka mmoja aliniambia mimi siku moja, wallahi natamani wazee wangu wangekuwa hai sasa hivi, nimepata kazi nzuri, wallahi ningewakodishia nyumba watakayo, ningekuwa huwalisha watakacho. Kamwambia sasa hivi wahitaji nyumba nzuri zaidi ya hapo. Ustadh, uko kikoani? Kaambia uko kikoani waweza kumjengea nyumba, mjengee msikiti. Sasa hivi waweza kuwalisha chakula kizuri kushinda cha hapa duniani, lisha watu. Ha? Kaambia umesikia hukuyapenda. Maana ukimtaka kumuua mtu hakulipenda jambo kuli, ha? Ni hayo hayo uliyosikia, hakuna cha. Lakini ni madai tu kwamba sasa hivi babangu niko tayari kumnunulia gari zuri, akifa napo, akifa ndio hapo mahaba utakaudhiri. Kuna watu wazazi wao hata kuambia rabbi ighfirli waliwalidayya haneni. Haula wala quwata illa billahi al-aliyyil. Penda gani wewe mzee wako? Ikiwa Mtume swalla sallam asema inna min abarri albirri an tasila wuda abika, katika alama ya kuwa wewe wawafanyia zema wazazi wako ni kuangalia marafiki wa wazee wako. Je, kumwangalia mwenyewe mzee baada ya kufa? Na wengine mahodari kutengeza kaburi tu, enda kalitengeza kaburi akalisafishe basi, hana fatiha, hana kumtilia dua, hana kumfanyia sadaka. Afanyie mpende.
Mfanyie. Zengea kheri yoyote uweke kwa ajili ya mzazi wako. Toa kila siku angalau shilingi 50, ushindwa kila siku, toa hii thawabu ziwafikie wazazi wangu kila siku. Wallahi ushinda ule mofa ulikiwanunulia, ushinda ile maini ulikiwapelekea, ushinda ile pizza. Maana siku hizi chakula kizuri sioni pizza. Hata watu wazima penda pizza. Pendeni mofa, mapiza yatakuwa pizza, mjakula chemikali nyingi. Haya, pelekee pia hiyo, itakuwa mpiza pia kila siku 50. Ukiinuka asubuhi, toa sadaka hii imfikie nani? Mzazi wangu. Wallahi wewe ndo kijana umpendaye. Lakini ule kila kiketi, mamangu hako tena. Kuna wengine hukwambia sasa mamangu hako tena, nilikuwa natamani ningemvesha nguo atakayo siku ya sikukuu. Siku ya sikukuu vesha maskini, vesha mayatima, vesha wajane, utakuwa umempelekea zawadi nzuri. Wajua hatujui ule mzazi wako akitangulia ni kama Mungu ukupa mtihani kutaka kuangalia wewe utakuwaje wewe kwa wazazi wako. Na nikwambia kitu kimoja, wallahi namna utakavyokuwasimamia wazazi wako, kuwafanyia mazuri wazazi wako baada ya wao kufa, Mungu ukuwekea na wewe akakufanyia wewe mazuri. Na mimi sikuzaa, si lazima uzae, Mungu ndo atakupangia. Kwani wangapi wamenufaishwa na vijana wasowazaa kuliko waliowazaa? Hatuoni katika maisha ya uhai? Hakuna katika maisha ya uhai watu wamefawa na vijana ambao hawakuwazaa kuliko vijana wao waliowazaa. Kwa hiyo na maisha ya barzakhi pia Mungu atakuwekea kijana awe kila siku kukumbuka, hii sadaka ya mzazi wangu, hii sadaka ya yule rafiki ya mzazi. Pengine akuwekee tu rafiki ya babangu, rafiki ya ankali yangu, imamu tu, wewe msikitini tu ule mzee alikuwa nikiswali naye, imfikie naye thawabu ni haba. Kwa hiyo wazazi jamanini, haswa baada ya kuondoka. Wazazi wakiwa hai insahali, lakini wale waliofiliwa na wazazi wao ndo he. Manake kuna watu utasikia wapawasia wakifiliwa na wazazi, jamanini, waangalieni wazazi wenu, mimi natamani leo, natamani kuita mama. Waweza kuita mama? Mama hiyo mmekutumia M-Pesa thawabu, M-Pesa umemtumia imamu, umemtumia muadhini, umemtumia mwalimu wa madrasa. Maana hawa ndo watu hawayui kuangaliwa. Mimi si imamu, mimi hutoa darasa tu, wako maimamu. Mtumie imamu, mwalimu wa madrasa. Hawa ndo watu ambao hawaangaliwi, hasa walimu wa madrasa miskini. Tumie, mwambie hiyo mama leo nitamani mamangu angekuweko na mimi ningemnunulia TV. Zengea kijana ataka kuhifadhi Qurani, mlipie madrasa, atatiliwa TV, bonge la TV huko. Ya akhi, ndia za kufanya kheri ziko nyingi. Urongo tu mtu nini? Wallahi namkumbuka mama, ningemnunulia smartphone nzuri. Mnunulie sasa yao. Sasa yao waweza kumnunulia. Hakuna kitu maiti huwezi kumfanyia cha kheri. Ni wewe tu bakhili, kunena kwingi. Lakini tena angalia, alhamdulillah. Hivi sasa waweza kumfanyia mamako jambo, pengine mama hata asilifurahia. Waweza kumfanyia hata asilifurahia, lakini huwezi kumfanyia akiwa barzakh asilifurahia. Tole sadaka, wallahi atafurahi. Hata shilingi 10 atafurahi. Shilingi 10 ukitoa atafurahi. Lakini sasa hivi hebu mpe mamako shilingi 10, ma hai. Mwanangu, mama mzima, hata kijana siku hizi akaenda skuli upoanga. Wapangazi jana akaenda skuli? Mia ni maskini. Mia ni ule kijana ambao hana bali deni mtuzi kardha ndo pewa mia. Lakini wale wanao 300 na container chakula. Hiyo 300 ashike tu ni akiba, akitamani mai ya kunwa, akitamani Pepsi. Hata jana mnayo imekuwa imefura mifura, ukiona kama matupa ya Pepsi. Amekuwa anui tena. Vijana sasa ukionyesha mai ya kisima wataharizana. Maana matumbo yao hayakuzoea kitu asili, kitu original kisokuwa na chemical, hawakuzoea. Wakipambana na kitu hata maya madafu yatawadhuru. Manake wamezoea chemical. Yaani ile chemical ndio imekuwa kwao nini? Ndio sawa. Lakini kitu cha sawa kwao kitaleta madhara, hakikuzoea kupambana nao. Yaani wakipambana na mtihani hawa kwa mai ya tupa hakuna tena, watu watalazwa hospitali na sallallahu salamata wal afia.
Kwa hiyo jamanini, Allah Allah, wazazi baada ya kufa, walofiliwa na wazazi, kazi ni sasa. Ile kumlea mzazi, kumwangalia uko hai, wallahi ni kazi rahisi sana, lakini wallahi kujijenga mahaba kwa mzazi wako, ni mzazi amekufa, ni mzazi amekufa. Hey, hapa ndipo. Na ukitaka kufanikiwa wewe katika mambo yako, ona una dhiki wewe, angalia, jiangalie wewe kwa wazazi wako, hasa ikiwa wamekufa, wawakumbuka kiasi gani? Kiasi cha uwakumbukavyo wazazi wako ndo kiasi utajitengezea nafasi yako kwa Mola wako. Wazazi wana siri sana katika kukufungisha alaka yako na Mola wako. Angalia kila mwanachuoni ukimsikia utamuona sana alikuwa kana baran biwalidayhi, na ndio hata Nabii Allah Isa anenaje, wabarran biwalidati, wabarran biwalidati, hakusema biwalidayya, maana wazazi wawili, biwalidati, mamangu tu, wala yajalni jabbaran, mbona baadaye wala yajalni jabbaran shaqiya wa nasiya. Waambiwa ukitaka usiwe jabari, yani jabari ni ule mtu ambaye wafanya mambo bila ya kujali, watendezema wazazi wako. Ukitaka Mungu asikujalie usiwe shaqi, watendezema wazazi wako. Ukiwatenda zema wazazi wako wawili, hizi sifa mbili Mungu akuondolea. Aiwa, asema waman dakhala almasjida qad suliya fihi fa in shaa adhana wa aqama. Mtu ameingia msikitini kumeshaswaliwa, ukitaka utaadhini, lakini kama nilivyokuambia sio uadhini kwenye mikrofoni, jiadhini wewe mwenyewe. Sasa uzuri hii adhani yula umuhimu wake, lakini ina sharti zake, ina sharuti ambazo kwamba lazima zipatikane ndio adhani iitwe ni adhani. Zikikosekana hizi sharuti, adhani haitoweza kuitwa ni adhani. Na hapa tutakoma kwa sababu nina masala fulani nitaka niyaelezee. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wanaume, haya masala yahusiana na wanaume. Kwenda hija ni lazima kwa mume na mke, ni lazima kwenda hija kwa zinavyopatikana zile mambo ambayo kwamba yatakuwa kwake yeye yamekamilika, itakuwa imemlazimu. Yani ana uwezo wa pesa, ana afya, ndiye imeaminika, watu ndege ziko, ni lazima kwenda. Kuna mambo mawili sana haya hutokea na watu hawayatambui. Jambo la kwanza, kwa wamezooa, mkewe umwambia usende, subiri tutakwenda pamoja. Wajua wewe kila ukiwa una uwezo na hukwenda na hakuna sababu ya msingi ilokuasa wewe kwenda, umejiweka maisha yako hatarini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, yoyote ambaye ameweza kwenda hija kisha asihiji, faliyamutu inshaa yahudiyan au nasraniyan. Chagua mwenyewe, wataka kufa ni Myahudi, wataka kufa ni Mnasara, Mkristo, shauri yako, lakini kufa Muislamu hakuna nafasi hiyo. Sasa utasikia waume huambiwa na wake zao, bana usende, ima twende pamoja au subiri mpaka uwe na uwezo twende pamoja. Na mume naye hewalla nana HB, hewalla bibi, hey, hii ni faradhi, wewe uende kutembea, ngoja masala kwenda kutembea, umwambie nenda na inshallah Mungu atakupa tena uwezo tuende. Wajuaje wewe? Ni wangapi walikuwa na uwezo wakadharau, kisha ikaya dharba ya uchumi hunu, uchumi ukabadilika, amekuwa sasa hana tena uwezo. Lakini haimaanishi kuwa sasa hana uwezo, ile faradhi imefanya nini? Imeondoka. Faradhi bado iko kwenye nini? Shingo yake. Na hapa kuna makosa ya pili. Kuna watu walikuwa wanao uwezo wa kuhiji, Hawakuhiji kwa jeuri tu, walikuwa wanao uwezo wa kuhiji, hawakuhiji kwa jeuri tu. Nini maana jeuri tu? Kwa kujishughulisha na hili na lile. Bado si kwani hija ni lazima hapo kwa hapo? Kweli si hapo kwa hapo, lakini ikikugandama haikuganduki mpaka akafa ule marhumi. Akifa kabla hajarithiwa, lazima mwanzo zile pesa kutolewe gharama ya kwenda kuhiji. Fahaqullahi fadainullahi ahaqu an yuqdha. Mtume swalla sallam aliulizwa, ya Rasulullah, babangu amekufa au ni mamangu amekufa na alikuwa na uwezo wa kuhiji hakuhiji, je, afa ahuja anhu, mimi nafaa kwenda kumhijia? Mtume akamwambia hiji an ummaki fadainullahi ahaqu an yuqdha, deni la Mungu ni bora zaidi kulipwa kuliko deni la mwanadamu. Mwanzo katika kurithi, kabla hamujapiga ndiki, yani kabla hamujagawanya yale mali, ulizeni huyu mzee wetu aliwahi kuwa na uwezo wa kwenda hija? Kwa mfano sisi wa Kenya gharama za kwenda hija ni 350,000 kwa mfano. Huyu aliwahi akawa amemiliki mali yake, rasmali yake, si deni, anazo pesa nakdan 500,000, nusu milioni, aweza kwenda hija? Hawezi? Manake ukiwa na 400,000 waweza kwenda hija. Nena ena za zawadi, kwani uliambiwa wewe zawadi, zawadi waombe Mungu, zawadi bora. Mtu akwambia bwana, ukaenda neta na mimi zile saa za mwambie takuombea Mungu. Ah, neta kama hutaki kuombea Mungu basi uwete chochote. Unasikia mimi ndio kufanya biashara, mimi ndio kuombea Mungu huko. Hija sisi sote twajua ni safari ya kwenda kwa Mungu. Sasa wewe ukaenda shamba utataka kumwetea mtu maembe, na ukaenda kwa Mungu muombe Mungu. Mtume alimwambia Sayyidina Umar alipokwenda Umra sallallahu alaihi wasallam, ashrikna ya ukhayya fi duaik, tushirikishe na sisi katika dua. Amuiwa kwa maendro mahala pani pa dua. Mtu amekuaga endro Geneva kutengeza kwa senti, mwambie netea na mimi senti. Nendro baharini kutoma kuva, mwambie netea na mimi samaki. Lakini endro wapi? Maka. Pangine mwambie usisahau mai ya Zamzamu angalau. Lakini wewe mpaka umweke na zikwazo, netea na hili netea. Mwanamke wewe, mwanamume wewe, kijana wewe, mimi nenda kwa Mungu kuomba dua. Hutaki dua wewe? Na ni wachache wakwambia tuombe na sisi dua. Sasa mtu alikuwa nazo 400,000, hakwenda tu hija, mwenyewe amepanga next time takwenda mwakani, wa mwaka huu iache ipite. Tukwambia haikupita. Ukianguka zile senti mwanzo zisigawanywe, atafutwe mtu ambaye kwamba amewahi kwenda hija akamhijie naye huyu, lazima. Wa ila nyinyi wenye kurithi mtapata madhambi, kwa sababu deni kama nyinyi mwalikuwa mwastahiki kurithi na mwastahiki kulirithi deni la ule marhumi. Mirathi na kazi nayo, tutakuja siku moja tugusie matatizo ya mirathi. Kwa hiyo wanaume, haifai kumsikiliza mkeo kukwambia usende mpaka twende pamoja, usende. Na wengine wanawake pengine tu amepata fununu fulani endao na ule ameolewa na ni mke mwendani wako wewe, hutukuliwa na mkeo na mume wako. Amesikia fununu hilo tu, ule mumeo bwana akaenda hija, endao hija mara hii na ule mke mwenzako, ama na yeye amwambie usende mwaka hunu. Usende mwaka hunu kwa ajili gani? Au utakwenda wewe una guarantee yangu mimi kwamba mwakani nitakuweko? Fai kumsikiliza. Sasa yeye hakwenda, ajue ana madhambi. Akifa, Mtume swalla sallam amesema hana nafasi ya kufa ni Muislamu. Faliyamutu inshaa yahudiyan wa inshaa nasraniyan, kufa Yahudi au kufa Mnasara, lakini Uislamu hakuna nafasi hiyo. Kwa hiyo tatizo la kwanza linalopatikana ni hili, waume kukatazwa kwenda hija na wake zao kwa kiegezo subiri twende pamoja. Kiegezo cha pili, tatizo la pili, wake sasa ataka kwenda hija, mke Mtume swalla salama ameweka lazima aende na maharimu. Mwanamke ikiwa ilikuwa aende na maharimu, mwanamke ilikuwa haendi na maharimu, Na mumewe hana uwezo wa kwenda hija. Sengine mke ana uwezo, mke humiliki jamanini katika sharia, na si lazima mkeo akwambie mimi nina kazi gani, nina kazi gani. La, mke yuamiliki na ana haki ya kumiliki, na si lazima we mume ujue mke wako ana nini na nini, akaunti yake na nini. Maana yake mijinaume mingine mitapeli, akishakujua wewe una hichi na hichi, ndio mwanzo wa kuanza kukunyoa. Mke, mume humnyoa mke, la haula eh? Wote si tukanyolewa na wanawake? Yeye humtapeli mkewe, la haula wala quwata illa billah. Si lazima mke kumwambia mumewe mimi namiliki kadhaa na kadhaa, we miliki, endesha mali yako. Mke humiliki katika sharia ya Kiislamu, ana uhuru wa kumiliki, ana uhuru. Sayyidatuna Khadija alikifanya biashara na yeye ozewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na iko mifano tele. Kwa hiyo wanaume, tafadhalini, hakikisha ukikamilisha uwezo wa kwenda hija, mkeo asiwe ni kiegezo cha kukataza kwenda wewe hija. Na mawarithi, warithi wa maiti, kabla hamjamrithi, jueni huyu maiti yenu aliwahi kuwa na uwezo wa kwenda hija asende, kabla ya kugawanya kile kilioko. Kama alikuwa ana deni la hija, muhakikishe kuna mtu atakwenda kumhijia, wa ila nyinyi ni masuli na yeye ana makosa yake. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.